Magufuli, hujui tu ulivyoniepushia gereza. Hey, hujui tu Magufuli, hujui tu ulivyoniepushia mauti. Hey, hujui tu Magufuli, hujui tu ulivyonikingia aibu. Hey, hey, hey. Sijui nikutakie uwe nani mimi, na Mungu fanikishe hilo. Nakuombea hata ukikwama, basi uwe kama mfalume Hezekia, yakutokea yo. Lakini ombi langu pekee, Bwana kufanye Daudi katika siku za utawala wako. Najua wabaya wako wanasema tunakujaza kichwa, lakini Mungu nasikia haya. Magufuli, hujui tu umenikingia mauti. Magufuli, hujui tu. Magufuli, hujui tu umeniepushia gereza. Magufuli, hujui tu.
Najua umejitengenezea hatari kwa wenye dunia kwa maamuzi uliyoyafanya. Najua utawala wako unaweza ukawekewa vikwazo kwa sababu ya kutokusujudia mnyama. Najua umejitengenezea hatari kwa wenye dunia kwa maamuzi uliyoyafanya. Najua utawala wako unaweza ukawekewa vikwazo kwa sababu ya kutokusujudia mnyama.
Kwa haraka haraka hapo utasikia, kwani nani sasa amesujudia mnyama? Na mimi nakuuliza, kwani ugonjwa uko wapi? Ugonjwa gani hauna adabu? Umefukuza wanafunzi shuleni na jigambo, nasema mimi nikiingia kanisani ondokeni, hakuna za kuniondoa. Ugonjwa gani unaweza ukawa na dharau hata kwa neno la Mungu ambalo limeng'oa hata ugonjwa mwingi wa hatari? Huu wenyewe unaingia unasema mimi niondokeni kanisani. Uko wapi ugonjwa hapo kama sio mnyama?
Najaribu kujiuliza una roho ya namna gani kuamua ulioamua. Wengine tulijua makanisa yakifungiwa, mimi nisingeweza kuacha kuabudu. Na hapo ndipo watendaji wako ili watekeleza mlitoka juu wangechukua hatua, huenda wangenichapa na kuniumiza ama kunisokomeza ndani ili watimize sheria. Ni kweli tumeandikiwa gereza na hata mauti kwa ajili ya neno la Mungu, lakini akijitokeza mtu akasema niko tayari kufa kwa ajili ya wengine, huyo lazima ushangae. Wanasema kusanyikeni kwa njia ya mtandao, wakati Yesu akutuokoa na kutulea kwa njia ya mtandao. Na bado alisema msiache kukusanyika hata wakati wa dharau ya mdudu atakayeitwa korona.
Mimi nje ya ibada ni kama samaki nje ya maji, siwezi kusurvive wiki moja ama mbili, kwani imeandikwa mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu.
Sasa ninayeongea elimu ya ovyo, kikanisa cha ovyo,
tena chenye watu wachache.
Hujui Magufuli, hujui ulivyonikingia aibu. Wakuu wa dini walikuwa wakiangalia kwamba hapa Mbarikiwa ndo tutakapomwona, kwa sababu wengi ni wasindikizaji tu. Kuzimu kulipania kwamba hapa Mbarikiwa ndipo tutakapomalizia, kwa sababu karibu mengi. Magufuli, hujui tu Magufuli, ni kweli wewe umejihatarisha, lakini hujui tu.
Najua umejitengenezea hatari kwa wenye dunia kwa maamuzi uliyoyafanya. Najua utawala wako unaweza ukawekewa vikwazo kwa sababu ya kutokusujudia mnyama. Najua umejitengenezea hatari kwa wenye dunia kwa maamuzi uliyoyafanya. Najua utawala wako unaweza ukawekewa vikwazo kwa sababu ya kutokusujudia mnyama.
Magufuli, hujui tu, umetutoa auti watu ambao maisha yetu, chakula chetu kinategemea ibada. Sio kwa sababu tunapewa sadaka na watu, hapana. Maarifa yetu, hekima yetu, pumzi yetu, wengine sisi ni ibada. Umetutoa auti Magufuli. Hey. Unavyoona tunaongea ongea ni kwa sababu tunataka, yani ikiwezekana ufanywe imara mikono yako na ufahamu wako. Once again, big up Gwajima. Wewe ndio miongoni uliojitokeza unaongea hadharani kwa hatari yoyote, lakini wengine nasema tunaombea tu. Magufuli angekuwa naombea tu mambo yangekuwa hivi. Baadhi tunajua walishakata center point kitambo, na baki tu kuongea kwenye vikanisa vyao badala ya kujitokeza kwenye vyombo vya habari na kuongea sana. Kwani korona haiongelewi kwenye makanisa tu. Sema ni wachungaji wa mshahara, na juu ukiongea kutakuwa na hatari. Kama kweli unaamini kwamba nyuma ya ugonjwa huu kuna mkono wa shetani mbaya, mnyama, jitokeze, ongea ovyo ovyo. Wewe hujaona ugonjwa wenyewe unaenea kwa promo, unaongelewa, unapigiwa debe, alafu wewe unaomba tu kwa siri. Magufuli angeomba kwa siri, yangekuwa hivi? Magufuli hujui tu.